Sheria Ngowi ametuambia asante wananchi.
Ule mweusi.
Na ule mwingine wa njano
Ule wa njano nimeona kama amechora mikono hivi tano.
wamechora mikono wameweka 5-1. Yaani Sheria Ngowi ameamua kuheshimisha katika jambo moja jambo lingine, kuweka kumbukumbu katika historia. Kwa jezi ambao za msimu huu kizazi chetu sisi mpaka inachokuja itatambua kwa zile 5-1, maana yake alifungwa timu ya kina Debora Simba Sports Club alipigwa bao 5.
Huyu Dibra Fernandez Mavambo huyo.
Si ndio? Debora.
So amesema Dibra.
Dibra unasema wewe yule anaitwa Debora.
Okay.
Yaani wakina Debora ndio watajua bwana hizi 5-1 tulifungwa na Yanga Sports Club. Kwa maana yake hakutoa jezi tu kwa ajili ya kipindi hiki, ameweka jezi kwa ajili ya historia mpaka kipindi kijacho.
Kulikuwa kuna haja ya kuyakumbusha haya kwenye jezi kweli DJ Guda?
Ni muhimu kwa sababu hii ni klabu ina historia yake.
Okay.
Na hii ni muhimu hata Simba wanapocheza tarehe 8 wanakumbuka akiona jezi ya Yanga kuna 5-1. Na zile jezi za Simba nao nyekundu kuna 5-1. Si unanielewa? Hata Simba wenyewe wameamua kuheshimisha wananchi kwa sababu kuna jezi zao ile nyekundu wameweka hapa juu kuna moja, hapa kuna 5. Na vile vile katika jezi za Simba mdogo wangu Sosi, baada ya kuandika S wameandika 5. Kwa hata viongozi wa Simba wameamua kuwaheshimisha.
Ipi? Wapi?
Tafuta jezi ya Simba hapa kuna S ameandika 5.
Wapi?
Wewe unajua tofauti kati ya S na 5? Jadu Sosi.
Mwalimu, tumalize mchezo. Moja ya swali kubwa ambalo watu walikuwa wanalisubiri ni kupata jibu kati ya uzi wa Young Africans na uzi wa mnyama. Upi ni uzi mkali? Umeona jezi ya Young Africans, umeona uzi wa mnyama. Tusimungunye maneno, tumalize hapa hapa mwalimu.
Kwanza umezungumza kitu kizuri, ndio hiyo nasema sikio alizidi kichwa. Yeah, wamesema baba hawezi kumzaa mtoto, mtoto atamzaa baba atamzaa mtoto.
Okay.
Mtoto ni mtoto tu. Yaani Sheria Ngowi amekuja kuambia wanafunzi wake hii ambayo tumelileta ni vazi ambalo natakiwa livae kwa kila mmoja.
Una maana gani? Una maana gani?
Huzi wa mweusi.
Mwache.
Jadu hata wewe Majimaji FC unavaa ile.
Coastal Union. Wana mangushi.
Hamjawazidi Simba bwana. Hamjawazidi Simba bwana.
Che, ile nyomi ya watu ni ishara tosha kuonesha kwa watu wamekubali zile jezi. Baada ya kuziona tu pale nje wanakanyagana. Uongo kweli?
Na ulikuwa unawaambia nini pale juu?
Pale niko namwambia tu juu. Huyu ndio anaitwa Sheria Ngowi, huyu ni chapa GSM na huyu ndio Engineer Said. Yaani Sheria Ngowi ameamua kumpa zawadi Engineer Said kipindi hiki cha birthday yake, kumletea jezi bora kuliko jezi zozote ambayo imetokea. Che, ni kama tunasema tu ni kama nani wanaita nini Mariona na Diamond.
Masuala ya Komasava yale.
Yaani Mario ameweka trending lisali moja.
Mtu katola.
Diamond amekuja ameshavusha trending. Leo jezi ambayo ina trend katika mtandao ni jezi ya sisi ni kama Diamond.
Kwa mwenyewe mmemtoa Simba kumbe? Mmemtoa Simba kwenye trend.
Simba hapo kwenye trend, lakini tunazungumza ukubwa. Yaani mtu mkubwa akija kwenye jambo kubwa anaonekana. Diamond alivyokaa kimya, alivyokuja kutoa Komasava remix.
Koma Sava remix na Jason Derulo.
Trending ni ipi?
Komasava.
Leo jezi ya Yanga imetambulishwa, watu wanakanyagana nje. Hiyo ndio trending.
Lakini si hata wao pale Kariakoo
Bei gani? Ya Yanga shilingi ngapi?
42.
Ya Yanga 42? Ah, jadu.
Sasa ndio hapo kwenye 40.
No, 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 no.
Kama mnataka muuze 100,000.
Haujajibu swali. Jezi ya Yanga wameandika kwenye peji yao ni shilingi 45,000 reja reja.
Wewe unasema reja reja.
Yes, reja reja 45,000 moja. Si ndio?
Okay.
Jezi ya Simba reja reja shilingi ngapi? So si mbona
Tupe mzee wa
Sasa sisi hatuwezi kuingilia masoko ya wao.
No, no, no. Sio kuingilia masoko. Wametangaza wenyewe kwenye peji yao na watu. Jezi ya Simba reja reja 42,000. Yanga 45. Watu wanajua thamani ya kila klabu. Lakini mimi nikwambia jezi ya Yanga ya Yesu kuuzwa 45 tu, thamani yake ikifaa hata bilioni 1.
iuzwe.
Yes, bilioni 1 watu wananunua.
Mwalimu, natuambia watu waache kufananisha jezi ya Yanga na jezi zingine.
Kwanza watu waache mambo ya kipuuzi. Yaani wafanyisha sanda. Sanda na jezi na vazi la taifa. So si hiyo ni vazi bwana.
Unasema nini?
Na hiyo ni sheria ngoi mwana.
Unasema nini bwana? Watu wanafananisha tu na wanashinda.
Che, so unasema fananisha na shida kwa kiburi chako cha kibinadamu. Sanda wanavaa hata leo umeona, sio? Wenyewe wamesema bwana hizi ni sanda na kwa na sanda tumezikubali. Yaani kama binadamu mwenye akili timamu anakubali sanda. Binadamu mwenye akili timamu kama anakubali sanda, huyo maana yake amechanganyikiwa. Ndio maana hata nimemshangaa mdogo wangu nasema sanda tunazo. Ndio maana nakumbuka Ahmed Ally alisema kipindi kile sasa wewe alimwambia hata 64. Alisema huyu bwana mimi chama kienda Yanga na mia Ahmed Ally akamwambia wewe ni taira. Ni taira pekee ambaye atakubali kuvaa sanda. Kama GB 64 anavaa sanda maana yake ni taira. Kwa Ahmed Ally akukosea kumuita tai. Yaani leo kijana kabisa wajisifia unavaa sanda. Sanda. Sanda ni vazi la mwisho la binadamu ambao unavaa kipindi hicho ambacho unaenda kuna sakafu kuna udongo. Leo binadamu uko mzima afya unavaa sanda afu unajisifia nimevaa sanda.
Lakini pengine mmetafsiri tofauti. Haimaanishi sanda hiyo. Wao wanamaanisha sanda jina na brand.
Sasa umesikia wewe Jadu, wewe unaweka tafsiri yako wewe. Lakini tafsiri sahihi ya sanda, mtoto mdogo mtoto mkubwa anajua. Wewe usitoe maana yako wewe, toa maana ya halisi ya sanda.
Okay.
Wewe unakubali kuvaa sanda? Wewe unakubali kuvaa sanda?
Si jezi?
Haujajibu swali. Unakubali kuvaa sanda?
Ile ni jezi.
Haujajibu swali.
Ah bwana.
Unakubali kuvaa sanda sosi?
Jezi.
Unakubali kuvaa jezi ya sanda, si ndio?
Mimi nakubali kuvaa jezi.
So sanda.
Uzi umetoka mwalimu, na kesho mnakipiga dhidi ya Kaizer Chiefs. Hii itakwenda kuongeza chochote kwenda kumkabili Kaizer ya Nabi Profesa?
Zungumza kesho ni finali.
Okay.
Ni finali, si ndio?
Sio tu kucheza na
So kucheza na Kaizer Chiefs kama kucheza naye Benjamin Mkapa tulimpiga kidude kimoja au kidude, ushasahau? Simba alitolewa na Kaizer Chiefs, si ndio? Au ushasahau? Walipigwa bao 4, ushasahau? Kwa sisi kesho tunacheza finali. Lakini kipekee sio finali tu. So mechi ya kesho ina uhusiano mkubwa.
So finali.
Nabi ambaye alikopo Yanga na Gamondi ambaye yuko Yanga. Wachezaji ambao Nabi amewacha ambao sasa hivi quality yao imekuwa kubwa zaidi akina Stephane Aziz Ki. Yaani Nabi aliyemwacha Stephane Aziz Ki sio huyu. Nabi ambaye amemwacha kina Kibwana Shomari sio huyu. Unanielewa? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yanga Sports Club ndio imevunja rekodi duniani. Yaani wakiwa ugenini South Africa, tiketi zimeisha kabla ya mechi. Hao ndio wananchi. Hao ndio Yanga Sports Club. Wewe unaweza kufanya hivyo? Yaani ugenini watu wako South Africa, mashabiki wa Yanga wamesafiri kwa msafara mkubwa na wananchi wamenunua tiketi zote za mechi ya fainali ya kesho. Wewe unaweza kufanya?
wamejaza watu wa Afrika Kusini bwana.
Haujajibu swali. Afrika Kusini ni wananchi wa Yanga wameamua kukata tiketi. Ni kama mechi ya Emelec na Yanga Sports Club ambayo tumecheza kule Rwanda. Tulijaza uwanja, tulinunua tiketi zote, na mechi ya kesho wananchi wamenunua tiketi zote. Hiyo ndo Yanga Afrika. Nasemaje nimerudi?
Na wanasema kwamba pengine kesho ndio siku ya kukata zile kauli kwamba Gamondi anatembelea upepo wa Nabi Yanga Afrika.
Kwanza hiyo unatakiwa unakosea mpira. Unapozungumza Master Gamondi ndio kiumbe pekee kwa sasa hivi mwenye maarifa ya kutosha duniani. Yaani ukimchukua Pep Guardiola na Gamondi, Gamondi ni master wa mbinu kuliko Pep Guardiola.
Huyu wa Man City kaka wangu.
Narudia tena, hata kipala, kama kipala hata Nabi ana kipala. Tunazungumza maarifa ya kutosha. Kwa mfano, leo Yanga Sports Club jinsi inavyocheza, haichezi kama wanavyocheza timu zingine kama ni City au anavyocheza kama timu zingine kama timu ya Nabi. Leo mawinga sio mawinga kukimbia. Unasikia winga Pacome, winga Chama. Winga wa kisasa ambaye achukua mali na katakati. Ambao Pep Guardiola anatumia mawinga wa pembe wakimbia na upepo. Sasa huyu ndo unasema Gamondi ni master kuliko nani? Kuliko Guardiola, kuliko Nabi. Nabi alikuwa anawacha mawinga ya Yanga wakina Jesus Kapele Moloko, si ndio? Wakina Kisina, si ndio? Gamondi anatumia nani? Winga Max Nzengeli ambao Kaizer Chiefs wanamuita winga na msumuna Pacome, winga Chama. Umeona hiyo tofauti? Ndio maana tukasema Gamondi ndio binadamu, ndio kocha bora sasa hivi duniani, sio Afrika, duniani, ambaye anaweza kukuona kikosi chochote. Ukitaka kikosi cha wazawa au ukitaka kikosi cha wanaume wa shoka, miumbe ya kina Jean Baleke, si unanielewa? Kina Prince Dube, mwanangu Duke, wewe kesho umesikia?
Kila la heri DJ Kuda.
Baada ya kesho niambie, utasema kati ya Gamondi